Yesu Kristu. Jina langu ni Askofu Cleophas Oseso wa Jimbo Katoliki la Nakuru, na hivi karibuni tutakuwa pamoja kama familia ya jimbo letu katika sherehe zile zetu za Family Day tunazozifanya mwezi wa Septemba, ile wiki ya kwanza katika mwezi huo wa Septemba. Kwa kila mwezi wa 9 tunajumuika pamoja kama familia ya jimbo la Nakuru ili kila parokia kulete shukrani yao kwa Mungu kwa ajili ya mema mengi ambao amewatendea, na hasa zaidi ya kuendelea kusaidia jimbo letu kuendeleza kazi za kichungaji. Hivi tukiangalia katika jimbo letu kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya. Kwanza ni katika kueneza Injili. Tumekuwa na miradi mingine ambayo ni miradi mikubwa. Kipindi hiki tumekuwa tukihusika sana na ile St. Joseph's Clergy Home na Spiritual Center ambayo tumekwisha ianza na inaendelea, na sehemu ya fedha tunazochanga, sehemu zingine ya fedha hizo zinaenda katika miradi kama hiyo.
Ulikonitoa ni mbali sana, e Mungu, umefanya mengi katika maisha yangu. Hivyo basi nakurudishia sifa. Wewe ndiwe tumaini la wanyonge. Endelea kutiririsha baraka zako. Hivyo basi
Tumejua katika kipindi kilichopita tumesaidia katika ujenzi wa Mater Dei Center ambapo ni chumba cha kuweza cha mikutano ya kiimani na hata mikutano mingine ambayo imeweza kukamilika, na tunawashukuru sana sana Wakristo wetu kwa hisani yao, kwa upendo na ukarimu ambao umetuwezesha kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo tukiangalia kwa jumla, fedha wanazozitoa hawa Wakristo wetu zinaenda katika idara tofauti tofauti.
Ulikonitoa ni mbali sana, e Mungu, umefanya mengi katika maisha yangu. Hivyo basi nakurudishia sifa. Wewe ndiwe tumaini la wanyonge. Endelea kutiririsha baraka zako. Hivyo basi nakurudishia sifa. Wewe ndiwe tumaini la wanyonge. Endelea kutiririsha baraka zako. E Mungu, nakukabidhi maisha yangu, mimi na baraka zako. E Mungu wangu, nakiri wazi kuwa wewe ni Mungu wangu. Endelea kutiririsha baraka zako.
Tuweze kusali kwa ajili ya mambo haya. Tunaweza kufanya mengi, lakini tusipomweka Mungu mbele, tusiposali, haya yote yatakuwa ni bure. Kwa hivyo sala ndiyo msingi, na mengine yote tunaijenga kutoka katika msingi huo wa sala na imani. Wajibu wetu mkubwa ni kujenga imani, na hata katika haya yote tunajaribu zaidi kuona kwamba imani inaendelea na Wakristo wetu wanakuwa katika maisha yao ya kiroho. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, tuendelee kuungana mikono Tuendelee kushikana pamoja katika sala zetu, ili katika magumu haya na majaribio haya tuweze basi kuwa sote tu pamoja, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mungu. Tumsifu Yesu.